Okay, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumecheza mechi salama, tumemaliza salama, na nini nimepoteza? That's the game. Mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa na ushindani, ilikuwa na ufundi mwingi, lakini mchezo wa mpira, mchezo wa makosa. Ukifanya makosa basi utaadhibiwa kwa makosa yako, na yakubali hayo. Vijana kuna mazuri ambao wameyafanya, nitaenda kuyafanyia kazi ili yawe mazuri zaidi, na yale mapungufu ambayo yaliyotokea basi tutaenda kuyafanyia kazi. Kama sikuyapunguza kwa kiasi kikubwa, basi kuyaondoa yote, ili kuhakikisha kwamba mechi inayokuja nafanya vizuri.
Mwalimu, unafikiri msimu huu kukosa typically mshambuliaji au mshambuliaji mzoefu imegharimu Coast?
Naam. Inaweza ikawa sehemu moja kwa namna moja au nyingine, lakini lazima nirudi kwenye uhalisia. Uhalisia upo ni kwamba toka kuchukua timu hii season ya pili, lakini target yetu ni kutengeneza timu. Tulianza mwaka jana na mwaka huu tunaendelea. Kwa hiyo tuko kwenye mwendelezo wa kutengeneza timu ambayo itakuwa ni ya ushindani. Kwa hiyo hilo moja, hilo ulilosema ni moja ambayo imejitokeza katika timu yangu kwamba tuna nafasi ambazo inabidi katika kutengeneza, basi tutafute watu ambao wataweza kuisaidia timu. Hilo liko kwenye kichwa changu.
Hali ya hewa imewaathiri au ubora wa Simba tu ulitosha kuwaadhibu?
Sisi hatujaadhibiwa, tumefungwa kwa sababu ndio part ya mpira. Pamoja na kwamba hali ya hewa kwa namna moja au nyingine imechangia, lakini ilikuwa lazima tucheze. Kwa hiyo na unajitayarisha kucheza kwa hali yoyote ile. Kwa hiyo nakubaliana na matokeo, ndio mpira.
Mwalimu, muda mwingi ulionekana ukiwa kama unazozana na waamuzi, hususan mwamuzi wa pembeni na muda mwingine mwamuzi wa katikati. Unadhani kutendewa haki?
Hapana, hapana. Unajua kwenye mpira kuna mzuka unapanda. Na nyimbo zenu nimesema zile, mzuka ukipanda hata nguo utavua, alafu mtu avui. Lakini ile ilikuwa ni kuna makosa mengine ya kibinadamu, unaona kama mtu amekosea kama binadamu na tempa iko juu, utamwambia kwamba ilikuwa hivi, kwa sababu kama ile alionyesha kwamba ni offside, lakini ilipoingia sasa offside. Sasa mimi kama binadamu naweza na mimi niseme sasa, lakini maamuzi tunachukua maamuzi. Mimi sipendi sana kuzungumzia maamuzi, hasa nikishamaliza pale mimi naachaga pale pale, kwa sababu wana watu wao wanaowapanga, wanaofanyia sijui kopa test, sijui wanafanyia kitu gani, kwa hiyo naachia wao. Lakini mimi nikishamaliza pale nimemaliza, wala sizungumzii tena mambo ya referee. Naam.
Mwalimu, pole na matokeo.
Asante.
Wakati mko nyuma tulikuwa tunaona kuna wakati mnadhibiti Simba, mnatengeneza nafasi, lakini namba wachezaji mbele ilionekana mlikuwa, yani wakati mnakwenda kushambulia mlikuwa idadi yenu ilikuwa ni ndogo kiasi ambacho Simba alikuwa anaweza kunufaika na numerical advantage. Unadhani kuna shida ni nini hapa?
Labda niseme kitu kimoja ni kwamba kama nilivyosema awali, mchezo wa mpira mchezo wa makosa, na wewe ni binadamu. Unaweza kawa unachoelekeza sio kingine anachokifanya. Anaweza akakifanya asikifanye kwa 100%, akaifanya kwa 60 au 50%. Haya ndio mapungufu ambayo nasema nimeyaona, tunaenda kuyafanyia kazi kwa sababu mechi ijayo tunafanya vizuri.
Kocha, asante.
Sawa mwalimu, asante sana.
Mungu awabariki sana.